Mother, kwani umenipima wazimu kwa sababu nafika hapo umenituma nitafute Dangulo na simuoni. Unanitoa pale nilikuwa nimekaa huko makaburini, unanifufua kisha unanituma nakosa kupata mtu mwenye nafaa kupata.
Unafanya nini hapa?
Ah, si mimi natafuta Dangulo huku.
Natafuta Dangulo?
Ndiyo, nimetumwa na ule mama mchawi ili niweze kutafuta Dangulo pale.
We msaliti, umetoa wapi taarifa Dangulo ilikuwa hapa?
Nimetumwa na ule mama mchawi, mimi nilikuwa nimejificha.
Waacha kunipemigeza akili zangu wewe.
Ah, siwezi kupima mimi mwenzangu. Mbona
Tumefanya miti kama tatu, mbona uonekana?
sijaonekana? Kwa sababu nilikuwa nimerudi huko kwa wafu ili niweze kutulia pale tulikuwa tuna gumzo nao.
Kwa hivyo kazi ambayo tulitumwa na Maxwell, wewe uione tu. Wewe ni kuzunguka zunguka tu makaburi. Ni uhusiano gani uko na mao makaburi?
Sikuwa makaburi, unajua huko ndio bali bado nastahili kuwa, lakini bado niko kote kote, siuelewa.
Lakini ulipewa kazi na Maxwell. Mbona unajifanya msaliti?
Siwezi kuwa msaliti, si unaona bado tu waangamiza kama
We msaliti, mbona wafanya hapa nini?
si mimi natafuta Dangulo, nasikia alirudi vyema
Mama mwenyewe yupo wapi?
Mama mwenyewe nimemwacha huko, alikuwa amenituma nimerudi.
Mbona hajahudhuria?
Anajua mimi ni mchapakazi, mimi nifanya mtu kufanya shughuli na nasikia Dangulo ati alikuwa amerekebishwa vizuri na pasta na nilikuwa nimeshamgeuza wazimu.
Mbona siku hizo tukifanya taarifa zetu, tukifanya mikutano yetu, wewe huku unaonekana?
Singeweza onekana kwa sababu nilikuwa nyumbani, si unajua bado mimi si binadamu bado kamili hivyo bado. Uelewa?
Kwa hivyo wewe unafanya mambo zako huku, sisi kazi ambayo tulipewa na Maxwell wewe unaona si ya muhimu.
Ndarekebisha hayo, ndarekebisha hayo.
Hamna cha kurekebisha, wewe msaliti.
Siwezi wasaliti. Kama najua wewe umekuja kutafuta hapa Dangulo, mimi pia natafuta Dangulo kwa sababu lazima tumuangamize. Kwa hivyo tuko kimoja.
Wewe sikuamini, sikuamini kabisa.
Nielewe tu, nielewe, ni kazi, ni kazi tupo.
Maana meeting yote ambayo tumekuwa tukihudhuria tu naona tu zikitokea, wakina wao wanazipata vipi kama wewe si msaliti?
Mimi siwezi kuwa msaliti, si unaona nasaidia kuangamiza, kina hawana waangamiza wote, ni vile ana nguvu tu kidogo, lakini bado naongeza tu nguvu zangu za ki Queen Mother ndani yangu, lazima niongeze nguvu ili niweze kuangamiza wote.
Sasa nikuulize, tangu uanze tu unafanya uchunguzi yako umefikia wapi?
Saa hii najua Dangulo hata nilikuwa nimemwangamiza, bado niuangamize hadi pasta. Sasa nataka kuangamiza pasta kwa sababu pasta ndo hadi anawasaidia.
Ah, wewe sikuamini bwana.
Ni ukweli, siwezi kudanganya, siwezi kudanganya.
Wewe sikuamini.
Dangulo nilikuwa nimemgeuza wazimu hivi kidogo, sijui pasta amemrudisha uhai, noma.
Sasa umetoka nini makaburini? Umeleta nini?
Nimekuja sasa na nguvu za huko kwetu huko makaburini sasa kuharibu sasa kibinadamu yani, waelewa?
Lakini we msaliti, mimi jana nilikuwa hapa nikamwacha hapa Dangulo, nikatoa taarifa, nikamwambia yule mama aje tukamchukue Dangulo tukampeleke kwa Maxwell. Lakini nashangaa mbona uko hapa?
Na mimi nimefika pia mimi.
Ama mumdhuru mama?
Ah, siwezi mdhuru mama, na mdhuru mama aje mwanangu. Mdhuru aje mama. Siwezi fanya kitendo kama hicho.
Wewe nakuona msaliti.
Hapana, hapana, lazima tuangamize ya watu. Hawa binadamu wanatusumbua, nadhani ni wajanja na tunataka kuangamiza wote.
Lakini huyu Dangulo anajifanya mjanja. Ujanja wake imefika mwisho. Manake jana alichukua kilichomfaa. Manake mahali popote yoenda mimi niko naye. Dangulo, usijifanye mjanja wewe. Popote ulipo mimi niko na wewe. Hii TV inaweza kuwa msaada kwetu. Sasa umekokoko makaburi na kuna kazi ambayo unafanya. Wacha mimi nikuonyeshe zile nguvu ambazo Maxwell amenipa na ile kazi ambayo nimekuwa nikifanya. Eti Dangulo amekuwa kanisani. Hebu acha tuwasikize. Hey, Redman, hebu keti uyaone vile wanajidanganya.
Habari Pastor.
Mzuri sana.
So nilikuwa nauliza sasa, huyu ndugu yangu tumemleta huku kwa church. Na sasa unajua wale mapepo walikuwa najua akuko kwa ule beshte yake.
Yes.
Lakini sisi pia tukacheza smart, tukakuwa tumemtoa huko tukamleta wapi? Hapo kwa church. So sasa hii mapepo nadhani nani Dangulo wako huko. So atakaa huku kwa church, nataka akae kama 1 week ama 2 weeks. Akae huku tu kwa church kwanza. Juu hao mapepo wanamfuatilia bado. Sasa tukimwacha huko watamfuata wana nini, unajua walikuwa wanataka kumchukua. Si unakumbuka walikuwa wanasema ati wataenda wamchukue.
Ukweli. Walisema wataenda wakamchukue. Yeah.
So sisi naye tukasema hapana, lazima tumlete church juu kwa church atakuwa safe. So Dangulo. Dangulo, tusalimia watu.
So Pastor, mambo? Mimi niko poa.
Poa sana.
Pia mafans wetu manzee, nashukuru tu sana wale kwa wale wenye wamekuwa wakitusaidia kwa hii maombi. Manzee, jana pasa nilivamiwa nikiwa kwa nyumba.
Nilivamiwa na pepo nikiwa kwa nyumba. That's why nimeambia Hawa anilete huku. Juu sasa unajua wanajua niko kwa hiyo nyumba ya best yangu. That's why niliambia Hawa anilete huku na nilete huku na kama nikukaa huku nikae kama wiki 2 ama 3 juu najua pia siwezi kaa hapa sana na nafaa mimi ni mtu nafaa kukula, nafaa kufanya vitu kadhaa juu siwezi kupatia gharama mingi. Weka pasta, uko na kazi zako, uko na watoto wako, uko na watu wako wa kushughulikia. So hata my sister hapa hivi amekuwa pia akiniombea sana. That's why unamuona. By the way ni sister yangu. Anaitwa Nancy. Kuna wale wanamjua, kuna wale I know kuna wale watu kadhaa wanamjua.
Okay.
So this is my sister. Pia guys, anaitwa Nancy.
Umesema anaitwa nani? Nancy, praise God.
Amen.
Amen.
How are you doing?
I'm fine.
Yeah, just feel free mahali penye uko, ujue uko sawa at Jesus.
Yes.
Amen.
So pastor, mi ningependa tu hata kama umekubali nikae hapa kwa siku kadhaa tu, kama siku kadhaa ama siku kama 3 ama 4 ama 1 week. Maybe Nancy siku moja moja anaweza kuwa akiniletea chakula. Juu pia ni sister yangu, unajua damu ni nzito kuliko maji.
Ukweli, ukweli, ukweli.
So that's why unaona ana fight na mimi, ako na mimi hapa kwa hapa. So sasa sijui kama umetukubalia tukae hapa kwa church kwa hizo masiku kadhaa ama pia maybe wewe ndio unaweza tupanga. Ama Nancy unaweza salimia pastor pia asikie sauti yako, unajua anasikia tu.
Pastor, vile umeambiwa mi naitwa Nancy na bado kwa mafans wetu mi ni Nancy, sister ya Dangulo.
Amen, amen.
Nimekuwa sana nikifollow history ya Dangulo ya hao mapepo wenye wanashinda wakimuattack na this round nimeona tu cha nikuje yenyewe church ni pia mi nimshikilie hivyo kwa maombi vile nimekuwa nikimshikilia. Saa leo ndo nimeamua kukuja.
Amen, amen, amen.
Hope atasaidika.
So pastor, mi ningependa tu utupatie tu nini, tujue vile tunaweza fanya. Tujue vile tunaweza fanya kama tutakaa hapa ama nini.
Amen. Father, in the mighty name of Jesus, mwenye uwezo na mamlaka, usiyeshindwa, Bwana wa mabwana.
Yes. Yes.
Jehova, tunakuomba kwa nguvu zako na Roho wako Mtakatifu ishuke mahali hapa, itusaidie. Umeandika ya kwamba two cannot walk before they agree. Two cannot walk before they communicate together. Kwa haya yote tutasema mahali hapa Bwana, ututembelee Jehova Jire, na tunaomba kwa hekima yako utusaidie katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Yeah, mimi ni mtumishi wa Mungu na sitasema mambo mengi ya sababu lazima mukajue ya kwamba vita yenye tunapigana nayo